Na kwa viongozi ambao zoezi la kuwachagua linaendelea, ninawaomba sana watambue kwamba nafasi walioomba ni nafasi ya utumishi, kuwaongoza wanakijiji wenzetu ili Kasumo yetu ipige hatua kubwa zaidi kimaendeleo. Kwa hiyo napenda kutumia hii kuwaomba wanakijiji wenzangu, wapeni ushirikiano viongozi tutakaowachagua. Kwa wanapotuomba kwamba sasa kuna jambo hili la maendeleo, twende tushiriki, twende tushiriki. Maendeleo katika ngazi ya msingi ndiyo hasa yaliyo karibu na wananchi. Sisi tunaowatumikia kutoka Dodoma tuko mbali sana. Viongozi ambao wako nanyi hapa kijijini ndiyo hasa wanaobeba dhamana ya kutuongoza sisi wote kupata maisha mazuri, na hasa nikiwaangalia watoto wetu ambao nao wamekuja hapa. Lazima tuijenge Kasumo, tujenge taifa letu, ili wale vijana wale wapate nao maisha bora zaidi kuliko tulioishi sisi hapa kijijini. Kwa hiyo nataka kuwaomba sana wananchi wenzangu na Watanzania kwa ujumla, pale ambapo viongozi wetu wanatuongoza kufanya mambo ya maendeleo, tuitikie wote. Kwa hiyo kama ni kufyatua matofali kwa ajili ya nyumba za walimu, na waomba sana tujitokeze. Nilipokuja hapa mara ya mwisho, shule yetu hapa haina nyumba za kutosha za walimu, kadhalika ile nyingine. Na niliwaita walimu wale nikaongea nao, wengine wanakaa Kasulu. Sasa haitawezekana atoke Kasulu kuja kufundisha watoto wetu hapa, halafu jioni arudi tena Kasulu. Haitawezekana. Hawawezi kufanya kazi yao kwa ufanisi. Kwa hiyo ninawaomba sana katika haya tushirikiane. Tushirikiane ili walimu wakae hapa hapa, wawasaidie watoto wetu, lakini na shughuli nyingine. Ninawapongeza mliitikia wito wakati ule nikiomba kura zenu kuwa mbunge wa jimbo la Buhigwe. Mnakumbuka mlisema mnataka zahanati, na mimi nikawaambia sawa, lakini tusaidiane kwanza, mawe mnayaweza mlete. Si mlileta? Zahanati ipo haipo? Ipo eh? Wahudumu wapo hawapo? Hongereni, hiyo ndiyo inayotakiwa. Jipigieni tena makofi. Tunajenga shule ya sekondari ya wasichana pale Kahimba, si ndio? Na sasa tumeongeza kasi, tunatarajia mwezi Januari tutaanza kupata watoto wetu wa kike wakasome pale, wanalala pale. Lakini hii yote lazima iwe ni juhudi zetu sisi kama wananchi wa Tanzania, wananchi wa kijiji chetu cha Kasumo. Hakuna mtu mwingine wa kutuletea maendeleo, lazima na sisi tuweke mchango wetu. Mmemwona rais anavyowapenda na wajengea barabara, si ndio? Ili na sisi ambao tumekulia hapa hatujawahi kuona hata lami ni kitu gani. Sasa si mmeanza kuiona? Ndio eh? Kwa hiyo mambo yanakwenda, si ndio? Kasumu oye! Tanzania oye! Kwa kweli Mungu awabariki. Lakini napenda pia niwashukuru sana viongozi wetu wa dini. Mmekuwa mkifundisha kwenye nyumba zetu za ibada, kuwahimiza Watanzania kutimiza wajibu wao kwa Mungu na kwa taifa. Na kuja kwenu hapa na nyinyi kushiriki kuwachagua viongozi wa kijiji chetu, hongereni sana, naomba tuwapigie makofi. Huu ni mfano mzuri kabisa, mfano mzuri sana, sio tu kuhubiri kwa maneno, lakini pia kwa matendo na kuonyesha kwamba kazi tunayoifanya ni kazi ya msingi sana. Hata wanyama wana viongozi, si ndio? Inkazi hazitaha, mnaona kabisa yuko kiongozi ametangulia mbele. Kwa hiyo ndiyo kazi tunayofanya hapa. Na kwa kutambua umuhimu wa siku ya leo ya kuwachagua viongozi katika ngazi ya msingi, Mheshimiwa Rais ametumia busara kubwa akasema Watanzania leo iwe ni siku ya mapumziko. Mpigieni makofi rais wetu.
Hii yote ni muone umuhimu. Hawa tunaowachagua leo ni watu muhimu sana. Wakilala usingizi, kijiji kitalala. Lakini wakituongoza vyema, maendeleo yatakimbia zaidi, si ndivyo? Kwa hiyo sio zoezi la kufanyia mzaha. Lakini naendelea kuwaomba kwamba chaguzi zote kuanzia hii tuwe watu wa mfano. Watanzania sisi ni watu wa amani, hatutaki vita, hata kwenye kampeni, hata hizo zinazokuja. Nitakuwa na masikitiko makubwa sana nikisikia kwamba hata kijijini kwetu basi changamoto za uchaguzi zimetuletea madhara. Tunaelewana ndugu zangu? Ni jambo zuri, kwa hiyo tulifanye kwa amani na utulivu, na watoto wetu pale wanajifunza. Kwa hiyo baada ya sisi na wao wakifikisha umri wa miaka 18 nao watapanga hapa wafanye uchaguzi mzuri. Kwa hiyo napenda kwa kumalizia kuwapongeza tena wanakijiji wenzangu kwa kujitokeza sasa kuchagua viongozi wetu katika kijiji chetu, katika vitongoji vyetu vyote 7.